Wapendwa watazamaji popote pale mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tukumbuke pale Nabiyullahi Yunus alayhi salam alipomezwa na samaki, alikuwa ana dua moja akimwomba Mola wake subhanahu wa taala. Alikuwa anasema hivi: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hakika mimi nilikuwa miongoni mwa wale wanaodhulumu nafsi zao. Allah mtukufu anatuhadithia na kusema fastajabna lahu, tukamwitikia, wanajainahu min alghammi, na tukamwokoa katika dhiki iliyomfika. Wakadhalika nunji lmuminin, na hivyo hivyo kama tulivyomwokoa Yunus tunaokoa waumini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaulizwa na sahaba zake, je, dua hii ya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin ni special, ni khasa, ni mahsusi kwa Nabiullah Yunus au kwa waumini pia? Akajibu na kusema sallallahu alaihi wasallam, naam, ni special, ni hasa kwa Nabiullah Yunus alayhi salam, lakini pia ni kwa waumini. Je, hujamsikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale usema wakadhalika nunjil mu'minin, na hivyo hivyo kama tulivyomwokoa Yunus tunaokoa waumini kama watasoma dua hii. Na mimi napiga mfano hapa, wapendwa watazamaji, kama vile Nabiullah Yunus alayhi salam alivyomezwa na samaki na Allah akamwokoa kupitia dua hii. Sisi leo watu wa dunia ya leo tumemezwa na samaki mmoja mkubwa ambaye anaitwa Korona, na kama tutafata mwenendo wa Nabiullah Yunus alayhi salam, tukamuomba kwa ikhlasi, kwa utakazaji wa kumuomba, tukamlilia Allah kwa kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina, hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe ya Allah, na sisi tulikuwa miongoni wanaofanya makosa, tukiri kwa Allah kama ni wingi wa makosa, basi Allah anasema wakadhalika nunjil mu'minina, kama vile Allah mtukufu alivyomwokoa na shida na dhiki zilizomfika Nabii Allah Yunus, na akasema na hivyo hivyo tunawaokoa, tunawalinda mbali, tunawaepusha shari waumini, basi bila shaka Allah mtukufu ataliondoa janga la korona, litapita kama upepo. Ikiwa kila mmoja miongoni mwetu ataisoma dua hii angalau mara 10 au mara 20, mara 30, akiwa anamlilia Allah kikweli, basi Allah mtukufu atatuondolea janga la korona na litapita kama upepo. Kwa hivyo na kuomba, kabla haujamrushia mwenzako kulipo hii, jitahidi au hakikisha umesoma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, ili Allah mtukufu atuokoe kama alivyomwokoa Nabiullahi Yunus alayhi assalam wa ala nabiyina salawatu rabbi wasalamu alayhi. Zingatia nalifanye kazi mkono kwa mkono hadi peponi.